Naam, bwana, hatimaye MARIOO bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya jana pale katika mashindano ya Samia Suluhu Cup Celebrity and Cooperation Cup, ambapo hili lilikuwa ni moja kati ya matukio makubwa sana ambayo alimake headline siku ya jana, ambapo kama unakumbuka vizuri ni tukio la Harmonize kumkumbatia KAJALA. Umeona hili tukio bwana aliyelifanikisha alikuwa si mwingine bali ni Juma Lokole. Juma Lokole bwana ndiye ambaye alifanikisha swala hili la Harmonize kumkumbatia KAJALA. Sasa basi ni kwamba MARIOO bwana alipigiwa simu siku ya jana jioni katika kipindi cha Clouds pale. MARIOO alipigiwa simu kuhusiana na hii issue, akaulizwa kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba MARIOO bwana ni moja kati ya watu ambao wako neutral, yani yeye yupo kote kote. Ni kwamba MARIOO yuko na urafiki na Harmonize, lakini pia yuko ameshaunga familia na upande wa KAJALA. Sasa MARIOO ameulizwa kuhusiana na hiyo issue, analizungumziaje tukio hilo? Kutoka kwa MARIOO bwana amesema kwamba siku ile ni kwamba walifurahi sana kutokana na kwamba Harmonize na KAJALA walikuwa wamekumbatiana, japokuwa kuna mengi yametokea, lakini kilichobaki kwa wao wakiwa kama binadamu, hakuna sababu ya kuendelea kununiana, kutokuwa na mazungumzo mazuri, kutokuelewana wala kusalimiana. Hivyo basi kitendo kile cha kukumbatiana ni kitu ambacho kimemfurahisha hata yeye pia MARIOO. Kwa hiyo MARIOO bwana amezungumzia hilo akiwa kama mkwe wa KAJALA, basi na yeye pia ameamua atoe maoni yake kuhusiana na kile ambacho tulikiona siku ya jana pale katika mashindano ya Samia Celebrity and Cooperation Cup, ambapo Konde alimkumbatia KAJALA ambaye ni ex wake. Kama unavyofahamu kwamba KAJALA bwana ni ex wa MARIOO, oh sorry, KAJALA ni ex wa Harmonize. Hivyo basi wali show some love siku ile ya juzi pale katika mashindano yale. So ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili? Unakubaliana na kile ambacho amekizungumza MARIOO kwamba hawa ni binadamu, japokuwa kuna mengi yametokea, haina budi kusameheana na sasa hivi kuendelea ku move on, kusalimiana na vitu vingine kama hivyo. Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.